Dozen Selection.
Sana na moja kati ya watu ambao wako karibu sana na AliKiba, mfalme huyo hapa kutokea kwenye tasnia ya Bongo Flava, au sio bana? Trainer ni aje?
Poa, mambo vipi kaka?
Fresh mission gani?
Shwari kabisa.
Hongera kwanza kwa kazi ambayo unaifanya.
Nashukuru Mungu. Asante sana kaka.
Ilikuwaje na ikawa rahisi wewe kuweza kufanya kazi na msanii mkubwa kama AliKiba, lakini sasa hivi tunaona uko na Shilole?
Mipango ya Mwenyezi Mungu, sio kama niko na Shilole, mimi ni official trainer wa AliKiba. Kwa hiyo mtu yoyote mwingine akija pembeni yangu mimi nakuwa na mtrain, lakini mimi ni official trainer wa AliKiba. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri utatafutwa tu. Yeah.
Vigezo huwa vinakuwa ni vipi? Wewe unafanya kazi kwa AliKiba, lakini kufanya kazi na msanii mwingine au mtu mwingine yoyote inakuwa ni vipi?
Nimeruhusiwa na kampuni yangu. AliKiba ameniruhusu, lakini kikubwa ni kumheshimu na kujali tu muda wake ambao anatakiwa kufanya mazoezi, mimi niwepo pale. Kwa hiyo hajanizuia kufanya kazi na watu wengine, kikubwa tu nidhamu ya kazi basi. Yeah.
Ule muonekano ambao tunamwona Kiba sasa hivi akiwa stage ni vile vile au kuna namna ambavyo anabidi aongezeke tena?
Inabidi ongezeke, na sasa hivi hapo amepungua kwa sababu alikuwa amesafiri, alikuwa yuko Kenya. Kwa hiyo hatujafanya mazoezi kama wiki mbili, tumeanza juzi, sasa hivi tuna siku ya tatu. Kwa hiyo pale amepungua. Yeah.
Changamoto kufanya kazi na mtu kama AliKiba, especially inapokuja swala la gymming na nini na nini, huwa ni ipi?
Kujua hitaji lake, changamoto ilikuja mara ya kwanza kabisa kuweza kujua namna gani ambayo naweza nikadili naye na namna gani ataweza kunipokea. Hii ndio ilikuwa changamoto, lakini mbali na hapo sasa hivi tunaenda vizuri kabisa. Lakini changamoto ilikuwa mara ya kwanza tu kuweza kucheza na sura yake, huyu mtu je, nitaweza kumcontrol vipi na akapokea kile kitu ambacho nampa hivyo.
Muonekano wa msanii kama AliKiba una maana gani kwenye mziki wake?
Biashara yake inakuwa zaidi kupitia muonekano wake, anapata deals, endorsement nyingi sana kupitia muonekano wake. Kwa hiyo kioo cha jamii, ukishakuwa na muonekano mzuri, basi biashara yako inazidi kukua mara mbili pale ulivyokuwa. Simu za endorsement nyingi sana zinaitwa kufanya matangazo and all that. Yeah.
Msanii gani ambaye unatamani umchukue ukae naye gym, mtie
Mimi naangalia nje sasa hivi Tanzania, naangalia kuvuka nje kabisa kwa sababu msanii mkubwa wa Tanzania AliKiba nimeshakwisha kumfikia. Kwa hiyo wengine waliokuwepo na wateni kwa sababu ndio protocol kwa kazi yangu inanitaka. Lakini nahitaji kwenda juu zaidi, kuangalia mbele zaidi, na ndio lengo la AliKiba ambalo mimi amenipangia kwamba niwe trainer mkubwa zaidi Afrika. Yeah, hapa naweza kufanya vizuri na vile vile na yeye pia amenishika mkono kwa upande wake, lakini lengo lake kubwa mimi niweze kuwa trainer mkubwa Afrika. Kwa hiyo naangalia mbele zaidi. Tanzania msanii mkubwa kama King nishamfikia sana, hangaika na nini kakangu?
malipo, namna ambavyo inakulipa?
Inanilipa ndio maana nafanya, si unaona naendesha magari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, natumia sehemu nzuri, nakaa sehemu nzuri, AliKiba ananisaidia, namshukuru Mwenyezi Mungu kakangu. Yeah.
Ilikuwaje ukatafutwa na Shilole?
Utendaji kazi mzuri. Mimi ni trainer mzuri bro, naijua hii kazi vizuri sana. Najua kumtrain mtu kulingana na body type yake. Kwa hiyo utendaji wangu wa kazi umenifanya mimi nimekuwa mkubwa zaidi.
Nani kwanza alimuapproach mwenzake kati ya Shilole au wewe?
Shilole ndo alinipigia simu kama anahitaji huduma yangu, sio kumapproach yeye, mimi ni trainer. Siwezi kumpigia tu simu kila mtu, lakini kwa sababu mtu anaona kazi yangu, basi Shilole akaona bwana ni jambo jema, nikamtafuta utrainer akaweza pia mimi kunisaidia. Yeah.
Kuna ugumu wote wa kumtrain Shilole?
Hakuna ugumu, kikubwa zaidi ni kupushiana kupo vile vile. Basi kakaangu. Lakini hakuna ugumu, anazingatia, anafanya mazoezi vizuri.
Big time.
Hakuna shida.
Big time.
Asante sana kakaangu, shukrani.